Kuna namna kitafsiri ni kama mashabiki wa Young Africans wamevimbiwa, wanasema kama umekula kupitiliza. Nadhani mashabiki wa Young Africans wamevimbiwa kwa timu ambayo wamekuwa nayo, kwa mafanikio ambayo wameyapata, makombe ambayo wameshinda kwenye season 3 mfululizo. Yanga walitakiwa kumaliza tiketi zao ndani ya masaa 72 baada ya kutangaza.
Yeah. Hata kabla ya Simba.
Unanielewa? Lakini timu zetu zina mashabiki wa mpira wetu wanakujisahau. Yaani mashabiki na wapenzi wa Yanga walishasahau dhiki waliopitia. Ukiondoa hii misimu mitatu ya hivi karibuni ya neema, hapo katikati kulikuwa kuna misimu minne ya kaa la moto. Kwa hiyo nadhani wamefanikiwa mpaka wamejisahau, na pengine hivi ndivyo ambavyo tulivyo wanadamu.
Wamerelax.
Kwa hiyo kwa management, kwa kiongozi, msemaji kama Haji adili na Yanga.
Aachane na Simba. Lakini Oscar, tukiangalia pia achana na msimu huu hapa. Simba ni kawaida yao kumaliza kuuza tiketi mapema. Yanga mwamko wa kwenda uwanjani ni tofauti sana na Simba. Sio mara ya kwanza hii, japo jambo halijafika, lakini Yanga sio kawaida yao kwenda uwanjani, mashabiki kufurika uwanjani sio kawaida ya Yanga.
Hizi timu zina mfanano wa kiasi kikubwa sana.
Kweli?
Yes. Tofauti ni kidogo sana kati ya Simba na Yanga. Kuna kipindi Simba amewahi kupitia kipindi kigumu sana. Simba alikuwa anashindwa kushiriki michuano ya kimataifa. Nakumbuka zilipita season 5 ambazo Simba anatoka patupu. Ubingwa wa ligi kuu Young Africans alitoa mara 4 na Azam FC akatoa mara 1. Simba alienda season 5 mswaki. Baada ya hapo Simba alikwenda Dodoma kucheza dhidi ya Mbao FC ya kule jijini Mwanza. Nadhani kwa sasa imeshashuka daraja, sikumbuki iko daraja la ngapi. Simba alishinda kombe la FA na kupata qualification ya kwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa yuko taaban, akiwa ametepeta huko chini. Lakini baadaye na yeye alipokuja kupata mafanikio alitoa ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo. Quarter finals nadhani kama 3, 2 za Champions League na moja ya kombe la shirikisho. Baada ya hapo Simba alianza kuna awamu moja ambayo kupokea ubingwa wa ligi kwenye Kenta, gari aina ya Kenta. Tukasema hivi Simba huu si utani wa asubuhi kabisa. Ndio maana nikasema hizi timu zina similarities nyingi sana kuliko differences. Hawa Yanga wamevimbiwa size, yani timu ipo, labda watakata dakika za mwisho, labda timu si ipo tu, walishaona Chama si yupo tu wanaye, unanielewa?
Wamerelax.
Kwa sababu hata ujio wa Chama, kama transfer hii ingekuwa those days, Chama angeimbwa sana. If you ask me, mashabiki wa Yanga hawajamuimba Chama, labda kwa sababu ni pre-season, labda mechi zikianza na performance yake labda tasua. Nilichokiona ni zile propaganda zetu kwamba wamemchukua moja kati ya wachezaji bora kutoka kwa mtani.
Kwa usajili.
Nadhani hiyo ndio ilikuwa kubwa. Lakini pale ndani wanaona Aziz Ki si yupo, Pacome si yupo kwenye timu, unanielewa?
Pacome si yupo.
So kwangu mimi usajili wa Yanga haujawa na wao kwa wapenzi na mashabiki wa Young Africans. Labda season ikianza performance yake inaweza ikawafanya wampe heshima au waseme unajua hapa tulipigwa. Ukumbuke ni baadhi ya mashabiki hawa hawa wa Young Africans ambao miaka yote pamoja na kiwango bora cha Chama, kwa sababu Chama umri umeenda, Chama hana spidi, ni hawa hawa.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi Chama yupo, mimi sijaiona wao ya Chama kutoka kwa mashabiki wa Young Africans.
utaiona tarehe 4.
Ala.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.